Kila biashara inahitaji wateja, lakini kuna changamoto zinazohusiana na uteuzi wa wateja ambao wanaweza kununua bidhaa zako au huduma unazotoa. Sasa ni vigezo gani vinapaswa kutumiwa kuchagua aina sahihi ya wateja wa biashara? Sasa kwenye hii kozi wanasema kuwa ili kupata aina sahihi ya wateja unahitaji kuwa na majibu ya maswali ya muhimu yafuatayo, na nitaelezea kwa kifupi tu. Kwanza ni aina gani ya wateja unataka kuchagua. Pili, wateja ambao umechagua wanapatikana wapi? Tatu ni jinsi ya kuwasiliana na wateja ambao umewachagua. Nne ni utajuaje mahitaji ya wateja, na tano, unaweza kukidhi matakwa au mahitaji ya wateja ambao umewachagua. Sehemu ya pili ya hii section ya uchaguzi wa wateja inazungumzia aina ya wateja ya kuwachagua. Na mimi nitaelezea kwa kifupi tu kwa sababu siwezi nikaelezea kozi yote inavyosema. Inasema kuwa wakati wa kuchagua wateja ni muhimu kuangalia mambo kama vile mapato ya wateja, jinsia ya wateja na wapi wateja wanaishi na kadhalika. Ni muhimu ufanye uamuzi kama unataka kuwahudumia wateja wa kipato cha chini, kipato cha kati au wenye kipato cha juu. Pia ni muhimu kuzingatia uchaguzi wa jinsia ikiwa unataka kuuza bidhaa ambazo zinategemea uchaguzi wa jinsia kama vile bidhaa za nguo, viatu na kadhalika. Sehemu ya tatu inazungumzia aina ya wateja wa kuchagua. Sehemu ambayo utaanzisha biashara inaweza kutoa mwanga juu ya wateja ambao utawapata. Ukifungua biashara katika eneo ambalo lina watu wa kipato cha juu, basi ni wazi wateja wako watakuwa wa kipato cha juu. Hivyo hivyo itakuwa kwa eneo la makazi ya watu wa kipato cha kawaida au cha kati, na pia wateja wako watakuwa ni wa kipato cha kati au kipato cha kawaida. Sehemu ya nne inazungumzia jinsi ya kuwasiliana na wateja. Kuwasiliana na wateja ni muhimu kwa sababu lazima uelewe mahitaji ya bidhaa za wateja wako. Unapofahamu mahitaji ya bidhaa za wateja wako, inakuwa rahisi kuwapa bidhaa ambazo zinakidhi matakwa ya wateja. Sehemu ya tano inazungumzia jinsi ya kufahamu wanachopenda wateja. Kupitia mawasiliano na wateja utajua wanachokipenda. Unaweza kusambaza maswali, kuuliza wateja kuhusu wanachokipenda na bidhaa wanazohitaji. Unaweza pia kuwahoji wateja kila wanachokipenda. Unaweza pia kuwasiliana na wateja kupitia vyombo vya habari kama vile mitandao ya jamii, website na kadhalika. Sehemu ya sita inazungumzia jinsi ya kukidhi mahitaji ya wateja uliowachagua. Mawasiliano na wateja yatakuwezesha kufahamu wapendacho wateja. Kinachofuata ni kutafakari ikiwa una uwezo kukidhi hayo mahitaji ya wateja. Ikiwa una mapungufu ambayo yanaweza kusababisha kushindwa kukidhi mahitaji ya wateja, lazima utafakari jinsi utakavyoweza kushinda au kupata ufumbuzi wa hayo mapungufu. Sehemu ya saba ambayo ndio ya mwisho katika hii section inahusiana na uchaguzi wa wateja inasema kuwa ni muhimu kuna maswali yako saba ambayo ni ya muhimu wakati unachagua wateja. Sasa imetaja hayo maswali na mimi nitayataja tu kwa kifupi tu kwa sababu siwezi sasa nikarudia kila kitu kilichoandikwa kwenye kozi. Kwanza nasema mteja wako ni nani, na pili ni habari gani unatafuta kuhusu bidhaa huduma. Tatu ni wapi anatafuta hiyo habari mteja yani. Nne ni changamoto zipi anakutana nazo huyo mteja kila siku. Tano, malengo na mipango ya huyo mteja ni yapi. Sita ni kabla ya kununua bidhaa huduma huwa anafanya utafiti gani huyo mteja. Sita ni maswali gani mteja anaweza kuuliza kuhusu bidhaa huduma. Na mwisho saba ni kwa nini unadhani biashara yako ni sahihi kukidhi matakwa ya mteja. Hayo ni maswali saba yanayohusiana na mteja Kama nilivyosema, nimejaribu tu kuwaeleza kwa kifupi tu. Naona tumefika mwisho wa hii section ambayo iko kwenye hiyo kozi inayozungumzia jinsi ya kuchagua wateja wa kuwahudumia. Kwa hiyo naomba muendelee kufuatilia, maana nachukua sections mbalimbali zinazohusiana na jinsi ya kuanzisha biashara, lakini kwa habari zaidi nakushauri uingie kwenye hiyo website, na unaweza ukapata link ya hiyo website kwenye ile sehemu ya description ya hii video, utakuta link ya Tan Business Online School. Kwa hiyo ukiklik hiyo link itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye hiyo website na utaweza kuona hiyo kozi na details zote kuhusiana na hiyo kozi. Mwisho, naomba msubscribe huduma zetu ili usikose kuona vipindi vyetu vinavyohusiana na Tan Business Online School, ambapo unaweza ukajifundisha na upate elimu ya ujasiriamali na hatimaye uweze kujiajiri kama wewe ni kijana ambaye umemaliza chuo kikuu lakini hujafanikiwa kupata ajira. Mimi ni mtayarishaji wa hii video Ali Mwambola. Asante na karibu tena.